Wa an Abi Shuraihi radhiyallahu anhu annahu qala, alisema Abu Shuraih, ya Rasulallah akhbirni bishaiin, naomba unipe ilmu ya ibada yoyote ile. Akhbirni bishaiin, naomba unifahamishe ibada yoyote ile ambayo yujibulia, itakayoniwajibishia ibada hiyo nikiifanya, aljanna. Nitajie amali yoyote ya Rasulallah ambayo ibada hiyo kama nitaishika, maana yake sitaki niache. Ukinambia shika hii, sitaki niache, na nikiifanya itaniwajibishia mimi kupata pepo. Mtume akamwambia wala si amali kubwa na nzito. Akamwambia jambo la kwanza, tibul kalam, kuwa na maneno mazuri, eh? Chagua maneno ya kusema. Kabla hujasema yaangalie maneno unayotaka kusema. Hapo ninapotaka kusema maneno haya yanastahiki kuyasema. Sawa. Kule katika taalimi anasema mimi nitawafahamisheni fi nadhmil kalami, eh? Nitawambieni maneno yanapangwa pangwaje, maneno yanawekwa wekwaje. Unapotaka kuzungumza kwanza uzingatie, hapa ninapotaka kuzungumza ndipo. Alafu ukisha kukubaliana kwamba hapa ndipo, lakini hayo ninayotaka kuyazungumza yawe mangapi? Ukisha kukubali yawe mangapi, lakini huyu ninayetaka kumzungumza wakati huu atanielewa. Kam wal kaifa, Haya yote uyajue, sio tu kwa sababu unaweza kusema kila maneno yanasemwa kila mahala. Hapana, likulli maqalin maqam, kila maneno yana mahala pake pa kuzungumza. Shafahamu eh? Mazungumzo ya wewe na mama mtoto hairuhusiwi kuyazungumza maskani. Umefahamu? Ile hani bebi, mpaka unakwenda wewe ndio maipanado wangu. Umefahamu? Mama watoto ndio maipanado. Ukiumwa na kichwa utapoa tu ukimuona. Ushafahamu? Labda ulikamatiwa, lakini ukienda kutafuta mke katika taratibu alizozielekeza Allah subhana, ukirudi unapokelewa tu, pole mme wangu, habari za kutwa mme wangu, umeshindaje mme wangu, unataka kutoka, insha Allah Mungu akupeleke salama mme wangu, Mungu akujalie riziki za halali mme wangu, Mungu akulinde usituletee riziki za haramu mme wangu. Anakwambia hivyo, huyo ndio maipanado. Sio unaagia barazani bwana Musa, usiagie barazani, mimi ndo ninatoka huko. Hata kama kanzu haikukaa vizuri, je, akwambie huko huko barazani, shati halijakaa vizuri hilo. Acha mwana, mwite chumbani, bibi, mimi ninatoka, unasemaje? Kama ndio huna kitu utamwambia leo mke wangu hali kidogo haiko vizuri, uji jana unga ulibakia, koroga uji, inshallah mimi natawakal, naenda kutafuta riziki, sio naenda kuhangaika. Usiange nyumbani naenda kuhangaika, utarudi jioni umechoka. Si unaenda kuhangaika? Ushafahamu? Mwenyezi Mungu anasema ana inda dhanni abdi, mie naishi na dhana za mja wangu. Ukidhania unatoka kwenda kuhangaika, utarudi umechoka. Mimi natawakali mke wangu, natoka kwenda kutafuta riziki insha Allah, niombee dua. Sahi. Basi anauliza huyu sahaba, ya Rasulallah, mimi naomba unifahamishe ibada, alafu hiyo ibada niwe nimeikamata, nikiikamata ibada hiyo yujibu li aljanna, iwe ndiyo sababu ya kuniwajibishia mimi kupata pepo na radhi za Allah. Qala, Mtume akamwambia tibul kalam, kuwa na tabia ya kusema maneno mazuri. Chagua mdomo wako, sio liwe kama karo. Watu wote wakikaa na wewe, unapokuja watu wanaanza kuinuka vipi? Ah, huyo hana maneno huyo bwana.
Huyo maneno yake hapa baraza ishaharibika hii. Usiwe hivyo, iwe mdomo kama karo. Tibul kalam, kuwa na maneno mazuri. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alipewa ile ilmu inayoitwa nini? Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Yani ya kuweza kumjua mtu Firasa. Alipewa firasa Bwana Mtume. Kwa hivyo kila anayekuja Bwana Mtume akija kumuuliza ibada au niusie au vipi, kwa firasa aliyopewa anamjua huyu ana kasoro hii. Inawezekana huyu aliyeuliza hivi alikuja kuuliza hivi, Mtume alimjua mdomo wake kidogo hauwezi, akamwambia jambo la kwanza, ndugu yangu, tibul kalam, kuwa na maneno mazuri, sema maneno mazuri. Tumefahamiana eh? Alafu wabadhulu salam, kuwa na tabia ya kuwasalimia wenzio. Usijihisi kwamba wewe labda una gari na tinted, shafahamu eh? Ukitoka katika geti lako vioo vyote vishapanda mpaka juu. Isiwe hivyo, shusha vioo, jirani zako wasalimie, wajue hali zao. Jamani, tunatoka, kuna tatizo gani hapa mtaani? Wewe usiangalie ya watu ya leo, wewe iangalie dini yako inakuamrishaje. Maana wewe ukiwachukulia watu leo, kila mtu anatoka hana habari na mwenziwe. Sasa wewe usiishi hivyo, usiishi hivyo wewe kama unataka radhi za Mungu. Lakini jambo la tatu, wa it'amu ta'am, walishize watu chakula. Kwa hivyo ndugu yangu Bwana Musa, hapa usije ukafikiria tibul kalami wa badhulu salami wa it'amu ta'ami, hakuna swala hapo, hakuna funga hapo, hakuna hija hapo, hapana. Vile ni vitu vya wajibu, ni lazima mtu avifanye. Kwa kufanya hivi hapa tu, bila ya kuswali, bila ya kufunga, bila ya hija, hapana. Tunafahamiana jamani eh? Hivi ni vitu vya nyongeza. Yale ya msingi kwanza yawepo. Yote haya tunayoyasoma hapa ni mambo ya tatawuati, ya kujitolea, lakini kwanza swala iwepo, funga iwepo, vitu hivyo viwepo hivyo. Rawahu Tabarani wa Ibn Hibban wal Hakim wa qala sahihul isnadi, hadithi ni sahihi pia.